Bwana asifiwe. Haleluya. Wamama peke yenu, haleluya. Wamama peke yenu, Bwana asifiwe. Vijana wote, haleluya. Vijana wote, Bwana asifiwe. Wanaume inueni mkono, haleluya. Wanaume, Bwana asifiwe. Sisi zote inua mkono wako, haleluya. Bwana asifiwe. Msalimu aliye karibu nawe, hata kama umujui, umwambie umuogope, mwambie Yesu anakupenda. Ukiona alikuja kwa mkutano, usimuogope, yeye amekuja akitangaza amani. Haleluya. Hebu angalia uso wake, ana dalili ya amani, unaona ni kama anakuelewa. Leo niko na habari njema. Siku ya Jumatano iliyopita, Jumatano ilikuwa ni birthday yangu. Na Bwana amenipa neema, nimefikisha miaka 59. Na mke wangu amenisurprise kuniambia ameweka keki imeandikwa happy birthday akishangilia. Nikamwambia endelea kuiweka, nitaikata mpaka tuikate. Watoto wamejaribu kutuma picha kutoka Marekani wakishangilia, na hiyo peke yake inanipa nguvu ya kusonga mbele. Amina. Nimeshukuru kuona, hata kama sikutumwa kusema, nimeshukuru kuona mke wa mgeni wetu Mchungaji Mbwana. Nimemwona mama amefika, na mimi sina haki ya kutangaza yeye, lakini maana ninafundisha familia, nilifurahi sana. Na ukweli hujaona kitu kizuri. Kuna wanaume wengine hapa duniani uzuri hawako hapa, akiona mke wake amekuja anamuuliza umekuja kufanya nini? Maana anaona, lakini wanaume hao hawako hapa. Bwana asifiwe. Sisi zote tunashukuru, na mimi pastor atatueleza zaidi, maana ukweli sina haki, sija qualify kusema mambo hayo. Lakini kwa ufupi, leo ninaendelea sehemu ya tatu ya wanaume. Tunazungumzia juu ya wanaume, na ndio ningependa nimalizie na sehemu hiyo ili kesho tuingie juu ya watoto wetu. Na leo tunapoangalia, ningependa tuangalie ni kwa nini wanaume wanakufa mapema. Na kabla sijaingia sehemu hiyo, nataka nikupatie hatua tatu za maisha ya mwanaume ama ya mwanadamu ambaye mwanaume ndiye kichwa cha nyumba. Tunaposoma katika Biblia, neno la Bwana linasema wazi juu ya maisha yako na maisha yangu, na ndio inakuja kutuonyesha juu ya nyumba. Hiyo ni Zaburi 90 nalo fungu ni la 10. Tunasoma, jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno lako tupatie ufunuo. Tuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years. Yet their process only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Verse 12 inasema, so teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Neno linasema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuko na nguvu miaka 80. Lakini kweli ni watu wangapi wanafika hapo? Alafu inasema ikiwa ni miaka 70, kama tuko na nguvu miaka 80, hao wa miaka 70 mpaka 80 ni mtu ambaye hajakutana na accident mahali popote. Kama ulianguka, unaanguka, unaanguka saa zote na gari, unaanguka mara unapigwa na gari, unapigwa na pikipiki. Singojee kuja kufika miaka 80. Unaanza kuumwa ukiwa na miaka 40. Na kama mlikuwa mnapigana ukinywa pombe, umepigwa, umepigwa, unang'olewa meno. Sasa unangojea tena kuja ufikie miaka 80 ya kuzeeka. Utaenda kabla siku hiyo, lakini sitaki nikutishe. Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuko na nguvu miaka 80. Neno la Bwana linasema basi Bwana utupatie moyo wa hekima Ili tujifunze kuzihesabu siku za miaka yetu. Dr. Myles Munroe alikuwa anazungumza akifanya mkutano Nairobi, kisha alienda Tanzania, by then ilikuwa Dar es Salaam, kabla hajaenda kufa. Na ndiye alikuwa anasema mwanaume ambaye ni very successful ni mwanaume ambaye ako na vision, anaweza kupanga maisha yake, anapanga familia yake. Leo ningependa niwapatie mfano tu kidogo. Neno la Bwana linasema unapaswa na utaishi miaka 70 kama hauna hatia na hauna kasoro katika afya yako. The starting point ni mahali ambapo umezaliwa na utaenda miaka 70. Una safari ya miaka 70. And let me tell you, ukiwa hapa unapaswa kuangalia your destination. Ujue umeanzia hapa and your destination is 70 years. Kama utakuwa na nguvu, elewa mapema utafika 80, lakini utafika 70 ukiwa na nguvu ndio utafika 80, na utakuwa ni taabu na ubatili na matatizo. Watu wakifika miaka 80, ukweli mtupu, hata 70. Ukienda kwa embassy ya Marekani kuomba visa unapewa. Maana hakuna mahali utanyimwa visa, kwa sababu hakuna mahali utaenda uwe tisho. Haupo. Ungali uko hai, mtu mzuri, huwezi fanya chochote, huwezi ajiriwa kazi mahali popote. Ni Kenya tu unaweza ajiriwa ukiwa na miaka 70. Ni Kenya tu, maana utaona wazee wengi wakiwa above 70 wanaangaliwa, wanaajiriwa kazi ya sungusungu. Mtu amefanya kazi, amezeeka, ameisha. Halafu anaenda anauliza kazi ya watchman. Mzee anavalishwa koti, kabuti kubwa, viatu nzito, hata kutembea tabu. Na jioni kabla saa 3 mahali analinda alishalala. Halafu unasema uko na watchman. Kule Central Kenya ofisini tulikuwa na mzee mmoja wa aina hiyo. Hata kabla hatujafika nyumbani tumalize devotion tufanye nini, amelala. Na aligunduliwa na wezi, walikuja usiku walikuta amelala. Wakavunja nyumba ya mchungaji kutoka nyuma, wakaingia kitchen. Uzuri naye akakutwa hakuna mlango wowote ndani ya nyumba amefunga. Walikutwa kwa kitanda, walimulikwa hapo, na mzee ako nje amelala. Mmoja amewekwa akae karibu na yeye, akiamka afanyiwe kazi ingine ya kufanya asiondoke hapo. Uzuri hakuamka. Na pasta aliibiwa, kila kitu iliibiwa. Tena akaamushwa, akaambiwa afungue mlango, vitu ikatolewa kwa mlango. Na ni my neighbor, ni mama tu alipiga yowe, akachapwa kofi moja, akaambiwa usipige kelele, maana tunaingia kwa jirani, na kwa jirani ni mke wangu, alikuwa peke yake, mimi nilikuwa Bugema. Alafu baadaye ndio mzee alikuja kutafutwa mahali amelala, wakishaiba na wakaenda. Na kuelezwa wezi walikuwa hapa, anasema hawajakuja hapa. Ni makosa kuajiri mtu ambaye ameenda mpaka amemaliza mileage, ame expire. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Kama uko na nguvu miaka 80. Sasa nataka nikuambie na nikupatie kwa haraka. Kama huu ndio mwanzo, the first 25 years ambazo unatumia uko mkononi mwa wazazi. Wewe ni mtoto, unalewa, unasomeshwa, uko shuleni, uko labda secondary school, umemaliza. The first 25 years uko mikononi ya wazazi wako na marafiki. Ukweli haujajua maisha. Na within this period iko 12 years, 0 to 12 years, hiyo ni miaka ya childhood, ya utotoni, umechanganyikiwa, you are self-centered. 13 to 19 ndio unasikia 13, 9, 13, 14, 15, 16, 17, yani teen, teen, teen to 19. Hiyo ni adolescent age ambayo ni ya confusion. Mtu yoyote iko between 13 and 19 hayuko. Nataka nikuhakikishie, anapaswa kushikwa mkono, asaidiwe, apelekwe polepole. Hata akikosea usimpige, unapiga mtu mgonjwa. Already ni confused, ni mtu confused. Kila anahitaji ni upendo na mashauri na ukae na yeye. Na wewe baba usipige mtoto wakati yako katika age hiyo. Ndio hata kanisani tunawaita pathfinder. Pathfinders ni watu wanaotafuta njia, hawajui mahali wanaenda, hata kule kijijini, hata ndani ya nyumba. Ndio unaona mtu akiwa 13 to 19 Hata katoto kasichana kameolewa leo kwa Onyango, after one week kamerudi nyumbani. Wiki hiyo ingine kameolewa kwa Ondieki, after 2 weeks kamerudi nyumbani, kameolewa kwa Njoroge, baadaye katakuja kana mimba na utajua ni ya nani. Ukijaribu kuongea kanataka kutumia madawa, kafe. Mama anataka kukaokoa, mzee anakuwa mkali akisema mama na mtoto wako pamoja, na hiyo ni kutoelewa, ni mzee haelewi, na mama mpaka protect mtoto. Niliwaambia juzi, watoto wote ni wanani? Wewe baba hauna watoto, lakini wanaitwa kwa jina lako ili uendelee kulipa karo. Wataitwa kwa jina lako uendelee kulipa karo, uendelee kutoa chakula, uendelee kununua nguo. Lakini ukweli wa mambo, watoto ni wa mama. Kwa hivyo hata wakati kuna shida, hata wakati una discipline yeye na unampiga, usipige kana kwamba unaua nyoka. Uelewe huko kwa wenyewe, hiyo boma huko ni itaitwa kwa jina lako, lakini ukweli si yako kabisa. Fanya na mpango. Ndio unaona mtoto anakosea, mama anaambia mtoto, ngojea baba yako, ngojea, ngojea, sijui utalala wapi, utapigwa mpaka. Aliyekosea ni mtoto, aliyeona ni mama. Mzee hakuwako, lizee linakutwa, linawekwa kama baiskeli kuwekwa pumzi. Mtoto alikuwa, mtoto amefanya, mtoto, lizee linaendelea kufura, linaendelea kufura. Alafu mama akichochea mpaka mzee afure ya kutosha, mama anauliza swali, mimi hata nauliza, kwani nyumba hii ni ya nani? Kwamba huyu ndio anatawala ukiwa hapa. Lizee sasa limegongwa ya mwisho, anaitisha mshipi. Ile vita mtoto atapata na mzee bila kiasi. Wewe mwanaume, nataka nikuambie maisha yako huko hatarini. Yule ambaye amekuchokoza na amekuchochea ni mama, na anataka upige mtoto, na hujui ni maksi yako inarudi chini, unapoteza kura. Wenye kuchochea kisha chochea, unachukua, unapiga, unapiga. Halafu ukishapiga inafika mahali anasema muache sasa, amesikia. Nilikuambia utachapwa na baba yako, si umeona? Muache sasa. Amesikia. Mzee akisikia muache, anaacha. Yaani ndume inawekwa switch on kupiga, halafu inawekwa switch off, acha. Halafu akimwacha mzee aache peke yake bila kuongea na uondoke hapa, nitakuharibu sura mara moja. Mtoto anaondoka. Baadaye unasikia Kemunto, mama anaitana jikoni, Kemunto ama Kamau anaitwa jikoni, anapewa ndizi. Wewe ulifukuza yeye na teke, mama amempa ndizi. Sasa nataka nikuulize, ni nani aliyechochea mtoto apigwe? Nani alikuwa karibu kuua mtoto? Nani mwokozi? Mama ndiyo mchochezi na yeye ndiyo mwokozi. Lakini baba anabaki muuaji, full stop. Na mama anatokea amepeana ndizi, urafiki unaendelea. Ngoja mzee. Ndio nataka nikuambie the first 25 years ambayo imeenda hiyo shughuli mpaka 25 years, hiki kipindi ambao kimechanganyikana, the 25 years mtu yuko mikononi mwa wazazi wake, uko shule, uko wapi? Then from there unaenda 25 years again. Hii ni kipindi cha kutafuta mchumba na kuoa na kuolewa. Watu wengi huoa from 24 wanaume, na kina dada wanaolewa from 20, 22 kuendelea. Na ndio unakuta after 25 years of marriage, 25 years katika dunia, ndio unaingia kipindi cha kuoa. Unaenda 25 years of marriage. Na ukienda 25 hapa umeoa na ndio wakati wa kuzaa, kulea na kuendelea. Ndio hapo unachochewa, unapiga, unafanya nini kipindi hicho. Mwanaume, nataka nikuambie wewe ndiye kichwa. Miaka hii 25 tangu ulipooa, mnaenda 25 years, wewe ndiye kichwa. Na hapo ndio unafanya makosa yote ya kufanya uachane na watoto wako. You detach yourself from your family bila wewe kujua. Makosa mengi wanaume tunafanya hapo. Hapo ndio unatawala kama kichwa, ndio unaweza kujumlisha mama na watoto wake, unawaona kama ni watu wengine, unaweka Pengo ama unaweka mpaka katikati yako na watoto. Hata kuna wengine wanachochewa na wake zao, chakula kimepikwa, nasikia mama anaambia msichana, na ugawe chakula ya baba yako, hata kama ni ugali, gawa ugali ya baba yako. Na wewe uko hapo mzee unasikia hivi, inagawanywa chakula, inagawanywa mama na watoto yao na mzee yake. Ukinyamaza ukiangalia, wewe uone unaingizwa kwa shimo ukiangalia hivi. Ugali inaweza kugawanywaje ya mzee na mama au msichana anagawa ugali nusu ya baba, nusu ya ugali. Ugali yote kwa jumla ni kama kichwa changu, nusu ni ya baba, nusu ni ya mama na watoto wake wawili ama watatu. Halafu wewe ni mzee unafikiri ni kupendwa, unajaziwa mboga kwa bakuli, halafu unakaa kwa ugali hapo, unaanzana nayo, unafinya unafinya, muda kidogo kama hivi nimesimama, ugali hakuna. Halafu watu wanashangaa kule nje, watu wakisema kuna njaa, hata watoto wanajua hii njaa yote huletwa na watu wa aina hii. Kama hii ugali wanakula baba na wanakula mama na watoto watatu, na hii mzee anakula peke yake. Uone vile mzee mzuri, mzee wa hekima anakula na familia yake bila kugawanyika. Ni baba na mama mnakula pamoja. And let me tell you, after 25 years umetoka mikononi mwa wazazi, umeoa, unaenda 25 years. Nataka nikuambie mwanaume, wewe ndio unatawala. Serikali yako iko hapa. Lakini mama, kwa watu wengi ambao kulingana na mila zao, mama yuko hapa chini na watoto wake. Wewe ndio unatafuta mali, wewe ndio unasema, wewe ndio una mipango yote bila kushirikisha mke wako. Nataka nikuambie, mwanaume mwerevu, ukioa tu na wewe ndiye kichwa, chukua mke wako mutawale na yeye ili muende pamoja. Wanaume wengi unadhani ni wewe ndiye kichwa, vile Biblia inavyosema na ni ukweli, lakini hata kichwa kina correspond na shingo, zinafanya pamoja, hata na mwili mzima, hakifanyi peke yake. Na wewe ukikaa hapa mwanaume, mama anakaa hapa na watoto wake, alafu mnaenda for 25 years ukitawala, watoto wanaendelea kuwa wakubwa, serikali yako inashuka pole pole, na watoto wanaendelea kuwa wakubwa. Halafu after 25 years of marriage, wewe mzee uko na miaka ngapi? Kama ulioa ukiwa na 52, ni ukiwa na 25 or 27 or 28, you are above 50. Unaelekea retirement age na utafikia kuretire. Na sasa watoto wanaendelea kuwa wakubwa, wasichana wameanza kuolewa, maana tangu mmeoana mko na 25 years or 26 or 27, wameenda kwao na wameanza kupata makazi. Na wakati watoto ni wakubwa, nataka nikuhakikishie serikali ya mama inapata nguvu, inapata nguvu naturally, biblically, scientifically, biologically. Wacha nikuambie, inapata nguvu hata socially, na yako inaisha nguvu, whether you like it or not. Utabaki na mdomo kali peke yake. Serikali yako inarudi chini, watoto wanaanza kuwa wakubwa na wameolewa na wanaanza kukaa kwao, na wewe unaelekea kustaafu. Wakati wa kustaafu, serikali ya mzee haiteremuki, inaanguka pu. Umestaafu, maana hutastaafu kuanzia Januari mpaka Disemba. Unastaafu wakati mmoja na unapata barua umestaafu, unakuja nyumbani. Serikali ya mama iko juu. And let me tell you, whether you like it or not, after 25 years of marriage and your retirement, serikali ya mama inatawala. Ulipokuwa unatawala, mama angeenda mahali, alikuwa anaomba ruhusa. Fedha angetaka, alikuwa akiomba ruhusa. Ungeweza kumpa ruhusa ama umunyime. Lakini sasa serikali imeanguka. Hakuna mtawala ukaa kwa madaraka siku nyingi bila kustaafu. Kamzee utastaafu whether you like it or not, utastaafu. Na wazee wengi wanastaafishwa kwa lazima bila kutaka, na wana hang on kwa madaraka wakati hakuna, unateremuka. Mama ana take over. Kule alikuwa anaenda safari, anakuomba ruhusa, haombi tena, maana yeye ndiye anatawala.
Nakuja na kuambia kesho kutwa tumepanga kwenda huko Voi. Binti yule wetu alipewa mtoto na kuna wamama wananipeleka. Tutaenda kesho kutwa. Siku ile wamepanga hukuulizwa. Kwenda yenyewe hujaulizwa. Hii unapewa ripoti ili ujue wewe ndio uko jute, unabaki nyumbani. Hapo hakuna ruhusa, unaulizwa. Serikali yako iliisha bila wewe kujua, na ndio unaachwa, unarudi chini. And let me tell you, mama anatawala miaka 25. Miaka 25 ya kwanza mukitawala mumalize, hiyo ndio inaitwa the silver. Yaani kama Bwana amewabariki mukamaliza 25 years of marriage, hiyo ni silver. Halafu mama ana take over, ndio munanda 25 years munafika Jubilee. Wanaume wengi hapa hawajafika Jubilee. Hata mimi naelekea hapo, silver tulimaliza. Na ukiwa mmeanza hiyo utawala wa Jubilee, mama ndio mtawala. Ndio unaona hata sasa hivi tukimaliza, naweza tangazwa hapa na pasta, wazee wote mubaki nyuma. Baada ya mkutano, Pasta Mbwana mgeni wetu akimaliza kuhubiri, wazee wote muje hapa. Naona mzee hapo akiamuka anataka kuondoka, aje hapa. Mzee mama anamuuliza unaenda wapi? Nasema tuliambiwa tubaki. Ubaki namna gani saa kama twende? Elekea nyumbani. Kamzee akiambiwa unaona kanashika barabara na anatumana, anasema enda uambie pasta mama amesema nipeleke yeye mahali. Yaani anatafuta kutafuta sababu ya kujiokoa. Ameambiwa lazima aende nyumbani. Wakati unatawaliwa, wacha nikuambie, na wazee wengi hapa mtakubali, wakati mama ndiye anatawala, ukweli mtupu, wewe utafuata whether you like it or not, utafuata. Afadhali hapa kuna joto, kama niko kwetu bara, mzee akiwa 60, 65 akielekea, hiyo ni baada ya the 25. Nataka nikuambie, ikifika jioni lazima aende nyumbani mapema kabla, maana mwili haiwezani na ile baridi ya jioni, lazima aende. Na mama anamwambia nyumbani haraka, tena unaondokaje bila sweta? Anaulizwa maswali ile mtoto mdogo huulizwa. Alipokuwa anatawala hapa hakuulizwa maswali, lakini hapa anaulizwa maswali yakifuatana. Unaenda wapi namna hii? Rudi, rudi, chukua jacket. Hata mimi huambiwa mara nyingine, unaondokaje na chukua hii jacket. Nasema kuna joto, kuna dhani wewe ni kijana, chukua hii jacket. Na ninatii haraka, maana yeye ananitunza na ananitawala. Nilitawala miaka yangu iliisha, sasa niko chini ya utawala wake. Ndio niliambia wengine hapa, wakati watoto wenu ni wakubwa na wameenda, mnabaki wawili. Sasa ndio inafika mahali unatumwa, unatumwa, unatumwa hapa, unatumwa hapa, na huwezi kataa, maana sasa uko chini ya utawala mwingine na utatumwa, na utatumwa express mpaka utakapoenda kaburini. Wacha niwaambie wanaume, baada ya 25 years ya mama ya kutawala, nataka niwaambie, mama akimaliza kutawala, muko na miaka mingapi sasa? Wale mathematicians, kama ulifanya vibaya shuleni kwa hesabu usijibu, ngojea wenye hesabu. Nauliza, baada ya utawala wa mama muko na miaka mingapi? Chukua the 25 ulipokuwa peke yako, 25 ambao ulitawala, 25 ambao sasa ni mama alitawala. Baada ya mama kutawala, utawala wake umeisha, muko na miaka mingapi? Utawala wa mama ukiisha, utawala wa mama uishe, Jubilee, watoto wana take over. Watoto ndio wana take over. Mzee hutarudi, ulitawala ya kwanza uliisha. Sasa mama anatawala imeisha, watoto ndio wana take over. Kama mungali muko na muko na miaka 75, kila mmoja wenu ni mgonjwa. Kulingana vile tumefundishwa kanuni za afya, maana tuliharibu mipango mingi hapa tukapitana. Mwili unauma, wewe ni mgonjwa. Hata kama ulinunua ploti 10, huwezi uza hata moja. Watoto ndio nasikia wanasema tutauza, lakini wacha tukaulize familia, tukaulize watoto. Mwenye kununua ni wewe, ulinunua ile miaka, lakini uliondoka kwa madaraka. Hii mali ni ya umma, ni ya muungano, stakeholders, baba, mama na watoto. Sasa mko mkononi mwa watoto, mtahamishwa hata kule mnakaa. Mtakaa mahali watasema, watawalinda vile wanataka. Utapelekwa kwa medical check up hata kama hutaki. Utalialia unaumwa, unawekwa kwa gari.
Ama ni wazazi wangapi hatutoi, tunawatoa Murang'a na kuwaleta hapa, kutoa Kisii aletwa hapa, anakuja kutibiwa, na akikaakaa anasema nataka kurudi nyumbani. Unarudisha yeye, lakini utalete yeye. Yaani ako chini ya utawala, unakaa chini ya utawala wa watoto wako. Sasa sikia mzee, wakati wewe unatawala, kile kinafanya wazee wengi kufa mapema, unatawala peke yako bila mama. Unachapa watoto wako, unachapa mama yao, uonyeshi upendo kwa mama yao. And the best gift you can give your children is to love their mother. And let me tell you, ukipenda mama yao, watoto wanaona unapenda mama yao. Chukua utawala wako, mutawale na yeye. Wewe ndio kichwa, lakini tawala na yeye. Halafu msonge mbele, ona mbali na uwe na vision kama vile Dr. Myles Munroe anasema, ona mbali. Halafu utawala wako utakapoanguka, utawala wa mama ukisimama, naye mama atakuchukua, atakuchagua deputy wake. Hapa ulimfanya your deputy, wewe ndio ulitawala. Yako ikienda chini, ata take over, atakuchagua deputy. Kwa hivyo utakaa kwa madaraka siku zote. Halafu mutaenda pamoja, utawala wa mama utakapoisha, watoto watakapo take over, wata take over mkiwa wote wawili, mkiwa at par. Maana watoto hawa ni wa mama, wacha nikuhakikishie ni wa mama hawa watoto. Na wanaelewa, na marks nyingi ziko kwa mama. Na nataka nikuambie mimi nikiwa mchungaji, nikiwa mwanaume, wewe mwanaume, hata ununulie watoto wako gari, hata uwajengee nyumba za orofa, hata uwafanyie nini, watoto hao ni wa mama, ni wa mama. Kalilala hapo kwa tumbo miezi 9, wewe ukiwa wapi? Ni wa mama. Biologically kalikula kakashiba kakiwa katika tumbo ya mama. Na ukweli kalipozaliwa kalikaa na mama, kakinyonya, kananyonya, kakiangalia mama, kakicheka. Yani unaangalia the bond na ambayo iko hapo ni ya ajabu. Hata ulete fitina, ulete kasheshe, uwatenganishi. Hata mama yao mbaya kiasi gani, ngoja siku ile atafika kuoa, anaenda kutafuta mama yake. Na ukweli hata kama anatafuta baba yake, lakini wewe mwanaume kaa na mpango, la sivyo mambo yako yatakuharibikia mapema na utashangaa utaishi, lakini utaishi kwa tabu. Kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema? Number one, ni kwa sababu they don't have a place to live. Ukisoma katika Genesis 2 verse 7, Genesis 2 verse 7 and 8, nasema Bwana Mungu alipomuumba huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, akamweka makao, alipewa makao ya kuishi. Halafu daktari mmoja anaitwa Dr. Bongla, Dr. Bongla ana jina ingine ngumu kutoka Nigeria, ameandika kitabu kinaitwa Why You Should Build Your Own House. Anasema among all the creatures God created, man is the only one who rent a place to live. Kitabu chake nimenunua Dar es Salaam juzi nilipokuwa huko mwezi wa Disemba. Anasema hapo chini, anasema ndege wana viota, simba wana dens za kukaa, wanyama wote wamejenga nyumba, they are all landlords. Lakini mwanadamu peke yake ndiye anakodisha mahali pa kuishi. Halafu anauliza hapo chini, what a shame you drive a big jeep, gari kubwa, unaipaki nje kwa wenyewe. Unaipaki nje. Mahali pa kupaki ni kwa wenyewe, mahali unakaa ni kwa wenyewe. Na Mungu alipokuumba alikupatia makao, dhambi ikakutoa mpaka leo huna makao. Mwanaume wewe ni umekaa hapa na mke wako, halafu kwa sababu huoni mbali unaanza kuzaa ile tutoto niliwaambia ambao tunafuatana mfululizo, tunakaa kama hii ngazi, huwezi hata afadhali ngazi imeachana, tuingine tunakaribiana mpaka huwezi kujua nani yako mbele ya mwingine. Na ukijaribu ukosea useme, oh, huyu ndiye watatu. Naambia unasikia mzazi anagombana, wewe uone kwamba huyu ndiye mkubwa, huyu ndiye ana. Sasa utaonea wapi? Tutoto tulizaliwa kengine Januari, kengine next year February, kengine the other year March. Sasa wote wamepangana hapo. Let me tell you, mwanaume anakufa mapema kwa nini?
Hana mahali pa kuishi. Namba 2, kwa sababu hana diet nzuri, hali kulingana na mpango wa Mungu. Mimi kwa diet siongei wakati profesa wangu wako hapa, lakini ukweli utagundua mwanaume mke wake anakaa nyumbani na yeye ameingia jioni ndani ya nyumba na mkate wa bofro, pakiti ya maziwa, na jana aliingia jioni na mahindi ya kuchoma. Nataka nikuhakikishie utakufa, utakufa na utakufa kwa njia ya kushangaza, na watu wa Mungu watakuja kuchanga pesa ya kupeleka maiti nyumbani, lakini ni mpango ulikuwa naye mbaya. Namba ya tatu, kwa nini mwanaume anakufa mapema? Ni kwa sababu hakujali the care ya your helpmate. Ulipewa msaidizi, na msaidizi ambaye ni mke wako hukumjali. Kwa hivyo hana kazi kwako, ako hapo kwa ajili yako. Maneno yake tu akiongea, aongee maneno yake huyo mpenzi wako, aongee tu, hata akiwa huko jikoni anaimba wakati anapika. Yaani sauti hiyo ukiwa mezani utangojea, hata kama chakula itakaa another 1 hour utangoja. Ukiwa mgonjwa na huku ukiwa unaumwa, vidole vyake anaponyosha akusugue dawa, hata kama ni kwa mgongo, si kama daktari ambaye anakutolea ukali. Vidole vyake vyororo. Oi jamani, wanaume wale mmeshakuwa wagonjwa, hebu jaribu kuwa na flashback uone. Yeye ni wa pekee katika maisha yako, lakini kama hautakuwa na nafasi ya kumtumia your helpmate, let me tell you, Mungu alisema si vyema uwe peke yako, na hapa umepewa msaidizi ambaye hakusaidii. Sasa faida yako ukiangalia ni nini? Utakufa. Wacha nikwambie, utakufa. Utatafuta msaada kwa mwingine na msaada kwa mwingine, na kulingana na neno la Bwana uko nje ya Biblia na uko nje ya imani, na hapo ndio chanzo cha kuangamia. Jambo la nne, na hiyo ukisoma Genesis 2:18, Bwana alitupatia akiwa msaidizi. Genesis 2:16 ndiye aliyesema akatupatia vyakula, aina ya vyakula ambavyo tunavyokula. Then na hiyo inatokana, mwanaume anakufa mapema kwa sababu ya poor diet. Then mwanaume anakufa mapema kwa sababu ya overworking. Unafanya kazi kupita kiasi na huna muda wa kupumzika, na hiyo peke yake inakufanya unaenda na unaenda spidi. Kuna rafiki yangu mmoja amekuwa mgonjwa, ameshikwa na stroke, na tulipokuwa tunaongea na daktari akasema, na kweli vile alivyokuwa amesaidiwa, naonekana alipo overwork akafikia mahali fulani, halafu familia yake imebreak, mtoto wake amedivorce, yule mwingine naye wameseparate, na msichana amerudi nyumbani. Mambo haya yamejaa kwa kichwa, amebreak. Wewe ndiye kichwa cha nyumba na unapaswa kuishi ukiwa good example. Na sababu hii mwanaume anakufa pia mapema kwa sababu ya kuwa na large family. Na hapa kwa large family naweza kusema matajiri hawajui kulea watoto na wawezani na watoto kabisa, ndio sababu wanazaa watoto wawili wakiwa wengi watatu. Watu waliosoma hawawezani na watoto na hawajui kulea watoto, ndio uzaa wawili na wakizidi ni watatu. Maskini peke yao ndio wanajua juu ya kulea watoto, na ndio wanazaa 7 mpaka 9 mpaka 11. Hawana tabu na kulea. Masikini wana ujuzi wa kulea watoto, hawajali kulea. Na waliosoma wanajua watoto is a big task, wanazaa wawili ama watatu. Waliosoma. Matajiri wanazaa wawili ama watatu, lakini maskini hiyo si tabu kwake. 7 mpaka 11. Formula ya kuwalisha hana tabu. Githeri jikoni debe moja. Mahali pa kulala anaweka double decker mbili. Wasichana wote walalie hii double decker na vijana wote hii. Na wakizidi mpaka waangalie wengine vichwa pande hii na miguu pande hii. Wana formula ya kuwaweka bila kujali masomo yao, bila kujali afya yao, bila kujali. Na ndio sababu watoto hawa wanalewa maisha mabaya, wanatokea na afya mbaya, na elimu mbaya, na result ya elimu mbaya. Kwa sababu hiyo maisha yote ni ya bure, yanakaa hivi. Na ndio unasikia wazazi wa aina hiyo wanauliza elimu ya bure ili wapeleke watoto wakasome elimu ya bure.
Na results zenyewe zitatoka zikiwa za bure. Na yeye ataenda kuajiriwa kazi kulingana hiyo level hiyo, ataenda kutafuta kazi ambayo inalingana hiyo elimu hakuna, na ataenda kuajiriwa na waliosoma. Ndio hao utawakuta wameajiriwa kazi ambazo ni za mikono. Unafanya kazi ngumu, mapato kidogo. Maana uliweka watoto hapo ukaweka wengi. Na nataka nikuhakikishie, mwanaume mwerevu haupasi kuzaa. Kama kwetu Kikuyuni walizoea kusema ukizaa kijana ni baba yako, ukizaa msichana ni mama yako, ukizaa kijana ingine baba ya mke wako, ukizaa kama msichana ingine mama ya mke wako. Halafu na kwa bahati mbaya mama yako awe karibu na kwambia sasa amebaki fulani, amebaki fulani, unapewa oda. Yaani na wewe unaendelea kuzaa kama ulipewa oda ya watoto kupeleka mahali. Na mwenye kukuambia zaa hii, zaa hii, ana siku chache aende akuache. Na kuambia utaumwa, utakula tabu. Ndio unaona tu mzee tu ingine ukimuuliza miaka yake unahuzunika. Yeye ni mzee zaidi kuliko miaka. Halafu ukimuona vile ameisha mwili hayuko, halafu anakutisha anafanyanga mazoezi. Lakini hata ukiangalia sura yenyewe haikaribiani na mazoezi mahali. Na ndiye anakuambia watu wa ukoo wetu tunakuanga wembamba hivi. Si watu wa ukoo, huyu mtu ameisha. Mapato hakuna, chakula taabu, mke wake ndio unashangaa. Hata ukiona mke akitembea ndio utagundua, woi, Mungu saidia. Yesu akirudi kweli wataenda mbinguni, lakini ni katika taabu, taabu tupu hapa, taabu ingine huko. Na ndio unakuta large families. Na mara nyingi mimi husema na hupenda kushauri, kama ulipanga utazaa watoto watatu na muko na familia ya wewe na mke wako, ya nini unalete your in-laws kwa hiyo boma? Unalete dada zako na ndugu zako na wa mke wako, wote wanajaa hapo. Na kama utawezana nao na ni watatu kutoka upande huu na wawili, wote ni watano, na watoto wako wawili wote ni watu saba, si ungezaa yote saba kuliko sasa unalea watoto wako na wa mama wengine. Hii nyumba uelewe ni yako, and you should protect your wife from your own family members, ili mke wako akae na afya na ukae na amani, maana watajaribu kuingia wakiwa intruders. Kanyumba kale uko naye, choo ni moja, bathroom ni moja, watu ndani ya nyumba 12. Kesho asubuhi mnataka kwenda mapema, watu wote wamepangana laini hapo foreni, wanataka huyu akitoka bathroom mwingine aingie, mwingine aingie, mpaka muanze mapema kuoga, 1 hour mapema. Taabu tupu. Kama ungekuwa na watoto wako wawili na unajua na mko wawili, you will manage them. Mimi sikuambii usisaidie watu wenu, wasaidie, lakini mlipie karo huko kwa hiyo shule, aende huko, lipa boarding school, akitoka patie nauli aelekee kwao. Akienda huko kuna mahali kwao, kuna kwao, aende mahali mama yako na baba yako aliwazalia. Wenyewe hao ni watoto wa mama mwingine na ni watoto wa baba mwingine. Ni vile tu huyo baba ni baba yako na huyo mama ni mama yako na hawa ni ndugu zako, ni dada zako. Lipa wasome, hata kama watapita kwako, wapitie leo walale. Kesho kwa jina la Yesu waombee, waombee. Wacha waende, waende kwao, wazoee kwao na watoto wako wazoee kwako. Hebu kwako iwe ni kwako na kwao iwe ni kwao, ili mke wako apumue. Na wewe mwanaume usijifanye ati baba yangu alikufa, unajua baba alikufa zamani, sasa mimi ndio nasaidia familia, ndugu zangu wote. Nani amekuzuia? Saidia, wasaidie, lakini wakae kwao, wakae kwao. Na ninawaambia from experience, mimi mwenyewe tumejaribu kuleta, nikalete kutoka kwa mke wangu na wengine kutoka kwetu, ukaleta hapa tunasomesha, na watoto wetu ni watatu vijana. Halafu saa zote ni kesi kesi, matatizo saa yote ndani ya nyumba. Nikamwambia mama, imetosha, tutawasaidia wakiwa kwao. Na tangu tulipoamua, Mungu naye akatubariki, wakakaa kwao na tukawasaidia kwao, watoto wetu wakasoma wakaenda, tukabaki wawili na tunawasaidia wakiwa kwao. Na wacha nikwambie, hata usaidie watu wa ukoo wenu na uwasaidie hata na mamilioni, hata uwapeleke mpaka uwapeleke shule, na ikiwezekana uwapeleke mpaka wakasomee udaktari, milele hakuna atakaye kushukuru.
Fitina, siasa, maneno mabaya. Huyo mke ndio mbaya, ndiye anazuia tungesaidiwa. Mungesaidiwa kwani wewe ni wa Red Cross, kazi yako ni kusaidia wale wengine saa yote. Mungu alikubariki ili uweze kusaidia familia yako. Wanaume wanakufa mapema kwa sababu ya poor environment. Unakula vibaya. Watoto ni ngapi? 7. In-laws ni wangapi? 6. Wote ndani ya nyumba 13. Nikinunua mkate wa brown niende kwa mke wangu na watoto wangu wawili, ninanunua mkate. Huyu ako na watoto 14 wako wake na wote wa kuokotwa. Ndio unaona wanaume wengi wanunui mkate ama matunda, itaenda kuliwa na nani? Hata msimu wa kuchoma mahindi, unafikiri utachoma mahindi, utachomea wapi? Hata ukiangalia watazima moto, labda muwakishe jiko tatu, tabu tupu. Kwa hivyo kile ambacho nakwambia mwanaume, organize yourself, organize yourself. Mwanaume timamu, panga mahali pa kuishi. And let me tell you, nikimaliza namaliza na nyinyi wanaume leo. Panga unaishi Mombasa. Never try to relocate when you are above 60. If you have been here in Mombasa for the last 20, 30 years, nunua mahali pa kuishi hapa Mombasa. Usije ukakaa Mombasa miaka 30, unahama from estate to estate. Alafu unasema nimebakisha miaka miwili ni staafu. Kwenu ni wapi? Ni staafu. Mbali. Umejenga bado. Mbali. Unajuana na watu wa nyumbani? Hujui. Alafu sasa ile umehamishwa ndio unaambia kanisa sasa muje muniage. Unaagwa ulikuwa umefanya nini hapa ndio tukuage? Na unatafuta mchango wa kupeleka nyumbani. Kwa nini usinunue Mombasa? Utafute mahali ununue, jenga kwako. Na ikiwa ni lazima uende kwenu, hutaki kukaa Mombasa, anza mapema kabla. Jenga, uwe unaenda huko, zoeana na watu wa Gishagi na ukae nusu mtu wa Gishagi. Na ndio ukirudi town unakaa mtu wa town. Alafu ukienda huko unakaa mtu wa huko. La sivyo hamisha utown huu upeleke Gishagi ukae kama mtu wa huko. Na ukae kama town. Usikae hapa maji unafungulia, stima ni chwa. Unaingia hapa ndani una flash. Halafu umehamishwa unaenda nyumbani umestaafu. Halafu ukienda nyumbani msalani 50 meters. Huko mbali 50 meters usiku na uko na running stomach. Umekula mavitu ya Gishagi ambayo endeshani na tumbo lako vile ulizoea, na ni usiku na kunanyesha. Maji ni ya shimo, unavuta na ile kitu. Alafu tumzee tunapangana ya Gishagi na kofia na bokora, tunakuja kukutembelea, hujazoeana na hii. Miezi miwili, miezi mitatu, ko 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 ko. Nasikia mzee amekuwa mgonjwa, ko ko. Hospitali haraka, muda usio mrefu umeenda. Hutaweza, huwezi kuishi hiyo maisha. You relocate, unapaswa urelocate when you are still young. Ukirelocate when you are above 60, wacha nikuhakikishie, heri pia uende ili kuliko tusumbuke kupeleka mwili nyumbani. Enda mapema ujipeleke, maana unaenda kufa. Jipange mapema mwanaume. Tabu ikikuzidi mwanaume, tabu inapokuzidi maisha yanakuwa magumu, ndio mnagombana wewe na mke wako saa zote. Hebu jipange. Na kila mwanaume muadventista na mama muadventista, let me tell you, Mungu wetu ni wa maono, Mungu wetu ni wa mpango, Mungu wetu amekupa akili. Panga mapema, kuwe na makao. Hata kama kweli utaenda ufe, unapokufa unaacha mke wako wapi? Na wewe mama usikae kama mzigo. Tuende nyumbani, twende. Tutakaa hapa, ndio. Tununue gari, haleluya. Kataa mambo ingine. Si kila kitu unaambiwa unasema amina. Mwambie la, tunapaswa kujenga, tujenge. Muwe na nyumba yenu, mahali ambapo mmoja akienda mwingine atabaki. Halafu na watoto watakuwa wakisema kwao ni wapi. Saa zote unasema unakimbia Christmas, unakimbia holiday, unakimbia wapi? Lakini nyumba yako iko wapi? Unaweza kuonyesha mtu nyumba yako iko wapi? We are town dwellers, ni kweli, lakini ukweli wewe unaishi hapa. Unaishi kutajirisha mtu mwingine. Umelipa nyumba miaka 20. Hebu hesabu hiyo rent ya kila mwaka times 20, ya kila mwezi times 12 times 20. Uone hiyo imetosha ujenge nyumba yako na ingine ya kupangisha. Panga, ona na uweze kuwa na maono. La sivyo ndio unaona unaanza ukasirika ukisema kanisa halina upendo. Si kanisa halina upendo, ni wewe mwenyewe hauna maono. Na ukweli, enda ujiangalie kwa kioo leo. Ujiangalie, uliza Mungu, mtu aina yangu kweli hana maono?
Hana maono. Uangalie, halafu uulize, mtu aina yangu, nimekaa Mombasa miaka 20, nimenunua wapi? Ujiangalie. Jaribu kuchukua audit ya maisha yako, uulize, mshahara hii ninaokula inanitosha mimi na mke wangu? Angalia. Halafu uulize, nikizeeka nitaenda nyumbani Lisavu ama nitaishi Mombasa? Sasa hii wewe ni mzee wa kanisa, tunakufurahia, ngoja ustaafu ndio utashangaa, utaenda na wazee wa kanisa tutachagua wengine, maana ni wengi, lakini mahali utaenda utashangaa sana. Wacha nikuambie, wanaume wote, haleluya. Mungu akubariki mwanaume na uweze kuwa na maono. Ni kwa nini wanaume wanakufa mapema? Mungu akubariki. Na kina mama, Bwana awabariki. Wanaume simameni peke yenu, wanaume tuombe. Wanaume peke yao msimame tuombe. Tuombe wanaume, tunaomba. Halafu tukimaliza tu kuomba, kama una hiyo DVD pale ambayo inasema Men Under Attack, kwa nini wanaume wanakufa mapema, hatungeweza kumaliza yote, lakini kesho nitakuja kuingia juu ya watoto, na nitaingia juu ya watoto, mtoto na mama, mtoto na baba, na nitakuwa nikiguza zile ambazo sikumaliza. Lakini nakuombea mwanaume, ndio sababu wewe ni mwanaume na uliumbwa kwa sura ya Mungu, umwakilishe Mungu hapa duniani. Wewe ni mtu wa maana sana. You can still conquer the past and create greatness in you. Haujachelewa. Nataka nikuhakikishie haujachelewa. Mungu wetu atakufanyia maajabu. Amina. Na wewe ni wa maana sana mwanaume, wacha nikwambie. Watoto wako wanakutegemea na hawajui kama kuna mwingine wa ajabu kama wewe. Na mke wako duniani, dunia ambayo iko na 7.1 billion people, mke wako ni wewe tu. Wacha nikuhakikishie, ni wewe tu. Na ndio unaona anakaa kwako, maana ni wewe tu. Kama sio unachokora chokora yeye mara nyingine kuandikia watu wengine messages huko ukiwaambia unawapenda. Usimharibu mawazo bure, ni wewe tu. Wewe ni mtu wa maana sana mwanaume. Usikaange hivi hivi na usikaa saa yote kwa TV, saa yote mpira. Wewe ni mtu wa ajabu, wacha nikuambie. Ukigundua ploti hapa ni bei kali, usiogope. Enda mbali, enda mbali, toka kwa hii mji, enda huko mbali kilomita 20, mahali ploti utaikuta ni 100. Na ukikuta hapo ni 100, songa huko mbele utaikuta ni 50. Na utaanza kulipa by installment. Hii town itakukuta huko. Kuna pasta mmoja yuko hapa, nilienda kutembelea yeye, Pasta Chai, huko ndani kilomita 26, na alinunua zamani, amejenga huko, na nikaona anatumia hii. Si uanze kusema kila mahali ploti ni bei kali, ploti ni bei kali. Na ukishindwa kununua hapa, siuelekee njia ya kurudi kule bara, uone huko. Kitambo umefika Mariakani, ingia ndani, si utanunua huko. Usikae tu kukaa kaa hivi. Ndege anajenga kiota na wewe huna kitu. Ndege na kako hivi na wewe. Tuombe. Mtakatifu Baba ishie juu mbinguni na katika mioyo yetu, jina lako na litukuzwe. Wewe ndio uliyesema mwanaume aumbwe tena kwa sura yako, na Bwana tukatokea. Na ajabu ukasema si vema mwanaume akae peke yake, na kwa hakika ukatupatia msaidizi, na ndiyo kila mmoja ana mke wake. Na ajabu ukaongeza tuweze kuwa na watoto, na Bwana ukasema ni thawabu kutoka kwako. Yesu, jina lako na litukuzwe kwamba ulitupatia hata na watoto. Na ukaongeza ukasema tutawale dunia. Bwana, leo tunasimama wanaume hawa walioko hapa, wapatie nguvu, wabariki na mali za dunia hii, wapatie tumaini la uzima wa milele, waandae kwa ajili ya kurudi kwako Yesu. Na Bwana, nyumba zao ziweze kuwa mbingu ndogo hapa duniani, na kila mwanaume ampende na mtunze mke wake, kila mwanaume amheshimu na amtunze mtoto wake, kila mwanaume Bwana uweze kumbariki kwa njia pekee, awe na makao yake mahali ambapo anaita nyumbani, akingoja Yesu urudi mahali utuchukue utupeleke mahali ulienda kutuandalia ambapo ni nyumbani mbinguni. Wanaume wote walioko hapa Baba uwabariki, wale wagonjwa uwaponye, wale wana matatizo katika ndoa zao, Yesu tunawaombea matatizo hayo uyatatue. Tupatie amani katika nyumba zetu, ndoa zetu uzibariki Bwana, na tunawaombea. Ninaomba haya katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu,